Kijana mmoja aliyezaliwa katika familia ya kitajiri, baada ya kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu, katika mahafali baba yake alihudhuria. Baba alikwenda na zawadi kwa ajili ya mwanaye, na zawadi ambayo baba alikuwa ameibeba si nyingine bali ni Biblia. Baba ulipowadia wasaa wa kutoa zawadi, alimkabidhi mwanaye zawadi. Na ajabu ni kwamba mwanaye hakufurahia zawadi ile, maana alitaraji ya kwamba huenda baba yake angelimgawia sehemu ya ukwasi wake, sehemu ya utajiri wake, ama huenda angelimpatia hata zawadi ya gari, lakini haikuwa hivyo. Baada ya mahafali ile, baba alirejea nyumbani na kijana alirejea nyumbani. Mwisho kijana hakufurahia kuendelea kuwepo nyumbani kwao, akaamua kuondoka na kwenda kutafuta maisha yeye peke yake. Alipokwenda kutafuta maisha, akakaa huko kwa muda, hakujua habari za nyumbani kwao. Baadaye akapokea taarifa ya msiba wa baba yake, akarejea nyumbani. Aliporejea nyumbani, hakuta walishazika. Alitamani angeliongea na baba yake kabla hajafa, lakini kwa sababu ya upumbavu wake na hasira zake zilimfanya akimbie nyumbani na kumwona baba yake ya kwamba si mzazi bora. Wakati alipomhitaji hayupo tena. Akiwa amekaa nyumbani pale sebreni, ndipo alipokumbuka ile zawadi aliyopewa na baba yake. Alipotazama kwenye shelf ya vitabu pale sebreni, akaona ile Biblia, akaenda na kuibeba. Alipoibeba awamu hii akaifungua. Alipofungua ile Biblia, ndipo ukadondoka ufunguo wa gari kutoka katika ile Biblia. Akaumia, akasikitika na kulia, maana baba yake alimpatia zawadi nzuri ambayo aliitamani, lakini kwa kuto kufungua Biblia ndiyo maana hakuweza kuelewa nini ambacho tunakiona. Rafiki yangu, Mungu asipokuwa katikati yetu, tunao upumbavu, hatuna hekima. Ndio maana Mungu anasema, Paulo anasema mahali fulani ya kwamba hekima ya kibinadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Kuna wakati tunajiona ya kwamba tu wenye hekima sana kumzidi hata Mungu. Tunapofikia hatua hiyo, tuko katika hali mbaya. Ni sawa na mgonjwa ambaye yuko ICU na hana matumaini. Unapoona ya kwamba hekima yako ni bora kuliko hekima ya Mungu. Sikiliza nikuambie, hekima inatoka kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mithali, ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya kwanza na aya ya 17 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumbe hekima inatoka kwa Mungu. Ili uwe mwenye hekima ni lazima ujifungamanishe na Mungu. Ni lazima upite katika shule ya Mungu, ndipo unaweza kuwa na hekima. Hekima ya Mungu tunaiona wapi? Ni ndani ya neno lake. Maana kuna njia moja ambayo Mungu anawasiliana nayo nasi, ni njia ya neno. Sisi mawasiliano yetu kwenda kwa Mungu ni kwa njia ya maombi, lakini yeye Mungu anawasiliana na sisi kwa njia ya kusoma neno. Anahitaji tusome neno ndipo tumsikie. Anahitaji tusome neno ndipo tuione hekima yake. Kwa hiyo rafiki yangu, ninatamani ungelikuwa na muda wa kusoma neno la Mungu ili ujue upendo wake ulivyo mkuu katika maisha yako. Maisha hayana maana ikiwa Mungu hayupo katikati yetu. Maisha si chochote kama tutamweka Mungu kando, maana yeye mwenyewe anasema ndiye uzima. Yeye ndiye uzima. Yeye ndiye mkate wa uzima. Ili tuwe hai, tukue kiroho, ni lazima tuwe na wakati mzuri wa kula huu mkate wa uzima, wa kusoma hili neno la Mungu. Lazima tuwe na muda huo.
Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu, unapatikana kwa Mungu. Kuwa na uzoefu na Mungu, jisogeze kwa Mungu kila iitwapo leo. Usimalize siku pasipo kusoma neno la Mungu na kuomba. Utaona ukuaji wako wa kiroho unabadilika. Utaona hali yako inabadilika. Hutobaki ulivyokuwa. Utajiona ya kwamba unamhitaji Yesu kila siku. Ikiwa husomi neno, hata huoni haja ya Yesu katika maisha yako. Lakini kadri unavyosoma, unagundua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamhitaji Yesu kila itwapo leo. Unajiona sio bora. Neno linakukosoa kila siku. Na mimi neno hili natamani liendelee kunikosoa kila siku ili nigeuke na kumwendea Yesu. Nimtafute Yesu kila wakati. Katika mstari ule wa sura ya 2 mstari wa 6 nasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka ufahamu. Hekima inatoka kwa Bwana. Bwana huwapatia watu hekima. Ukihitaji uwe mwenye hekima, ni lazima upige magoti kwa Bwana. Muombe Bwana akujaze hekima. Ndio maana utamwona Mfalme Sulemani alipopewa fursa ya kuomba chochote kwa Mungu, aliomba hekima. Kama kuna kitu cha msingi kabisa cha kumwomba Mungu ni hekima. Hekima inakusaidia kufanya maamuzi. Hekima inakusaidia kupambanua mambo. Hekima inakusaidia kunyenyekea. Hekima. Hata ili uweze kunyenyekea kwa mume wako, kwa mke wako, unahitaji uwe na hekima. Ukiwa huna hekima, mke wako akikukorofisha, unapambana na yeye kimwili. Lakini ukiwa mwenye hekima utanyenyekea. Baadaye unatafuta muda mzuri na kuzungumza na yeye na kutatua changamoto iliyokuwepo. Kwa tunahitaji hekima kutoka kwa Mungu, na Bwana huwapatia wale wamchao. Mche Bwana upate hekima. Na anasema katika sura ile ya 3 na mstari wa 13, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Amebarikiwa mtu yule aionaye hekima, aitafutaye hekima, naam, na apataye ufahamu. Ukiiona hekima kutoka kwa Mungu na kuiomba, atakutia ufahamu. Hata katika maisha yako utaona ukifanikiwa. Wewe ambaye ni mfanyakazi unawasimamia watu wengi, wanakunyoshea vidole kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Hujui useme kwa nani, akiwepo nani. Mfanyakazi akifanya isivyo sawasawa, unaropoka hapo hapo, unaachia maneno magumu na matusi. Umepungukiwa hekima. Kamwombe Mungu akupatie hekima. Kiongozi bora ni lazima ujue unazungumza kwa nani. Huwezi kumwaibisha mfanyakazi wako. Huwezi kumnenea hadharani tu. Lazima hekima ikuongoze kutafuta wasaa na kuelekezana. Baba na mama mwenye hekima hawezi kumtukana mme wake wala mke wake hadharani kwa watoto. Na hata wakiwa ndani wawili chumbani, ukiwa na hekima huwezi kumtukana, utazungumza na yeye. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo napaswa kuviomba ni hekima kutoka kwa Mungu. Ukiwa na hekima ya Mungu, hakuna mtu atakaye kukosea ukashindwa kumsamehe. Hekima hiyo ni faida ya kuwa na hekima. Ukiwa na hekima ya Mungu, mtu anapokosea huwezi kumtangaza, unazungumza na yeye kumsaidia. Hiyo ni hekima kutoka kwa Mungu. Ndio maana Mfalme Sulemani anatuambia Bwana anatoa hekima. Yeye alipata hekima kutoka kwa Bwana. Twende kwake tutake hekima, na yeye atatujaza hekima yake, maana anatamani kuona watoto wake tukiwa wenye hekima katika ulimwengu huu, tukitenda kwa haki katika ulimwengu huu, tukiamua kwa haki kwa sababu ya hekima yake.
Tukiwa na unyenyekevu kwa sababu ya hekima yake, maana yeye hututia ufahamu. Mungu akubariki na kukujaza na kukufanikisha, maana hekima inatoka kwake, na ili uipate ni lazima usome. Siku moja nilikuambia, na leo naomba nikuambie tena, na huenda kuna mtu hakusikia hili. Mafanikio ulio nayo yanategemea mambo matatu. Jambo la kwanza ni ability to speak, uwezo wa kuzungumza. Lakini jambo la tatu, your ability to write, uwezo wako wa kuandika. Ndio maana hata Waswahili wanasema mali bila daftari huisha bila habari. Na jambo la tatu, it is quality of your ideas, ubora wa mawazo yako. Lakini hayo yote yanategemea kusoma. Ili uwe na cha kuandika ni lazima usome. Ili uwe na cha kuzungumza ni lazima usome. Ili uwe na mawazo bora ni lazima usome. Mwombe Bwana akupatie neema ya kupenda kusoma vitabu vyake, lakini vitabu vya kiuchumi katika ulimwengu huu, vitabu vya uongozi na vitabu mbalimbali ambavyo vinatujenga. Kuwa na muda wa kusoma, penda kusoma. Kijana yule angelikuwa anapenda kusoma, angelisoma Biblia aliyopewa na baba yake, na siku ile ile angeona zawadi nzuri ambayo baba alikuwa amemwandalia. Kutokupenda kusoma ndiko kulikosababisha hakuzungumza na kuwa karibu na baba yake hadi mauti ikamkuta. Penda kusoma neno la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa upendo wako na rehema zako. Asante kwa mausia yako. Nijaze hekima. Nanyenyekea kwako, unitumie upendavyo. Na mtazamaji anayenitazama sasa, Yehova, ninamuombea ukamjaze hekima, ili akapende hekima hiyo na kupata ufahamu kutoka kwako, maana maarifa yote yanapatikana kwako, na bila wewe maisha si chochote. Msaidie na kumbariki, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana akubariki na kukutendea wema.